Kaza roho.
Imefika moja kwa moja na ndio kila siku ya Jumanne tunaanza kukaza roho namna hii.
Alo, MKUDE Simba hapa.
Mm. Habari ya asubuhi.
Salama furu kwenye kinyula huko.
Umeamkaje? Kinyula tena?
Sasa kuna jamaa mmoja yeye alikuwa anauza bucha. Anayefanya kazi buchani anauza bucha, anauza nyama.
Anauza nyama.
Anauza nyama.
Anauza nyama.
Ndio.
Anafanya kazi bucha.
Anafanya kazi buchani.
Mhm.
Sasa siku hiyo kauza kuku wameisha wote.
Mhm.
Kabaki kuku huyu
Mmoja.
Moja tu.
Kabaki kuku mmoja. Sasa kuna dada naye ana shida na kuku. Kaenda mpaka pale buchani kwa muuzaji. Alipofika pale, bwana, mimi na shida na kuku. Una shida na kuku? Eh. Yule mwenye bucha kafungua freezer, katoa kuku wake mmoja yule aliyobakia. Kamweka kwenye mzani.
Ehe.
Kumpima kuku ana kilo 1.5.
Bonge la kuku hilo bibi mama eh.
Naelewa.
Ndio.
Lakini mdada yule kasema mimi nataka kuku wa kilo 2.
2.
Nataka kuku wa kilo 2.
Ehe.
Jamaa yule kabidi amchukue kuku yule yule mwenye kilo 1.5, kamrudisha kwenye freezer.
Mhm. Ehe. Ehe.
Afa hicho kifanya kamtoa kuku yule yule, kamweka kwenye mzani.
Ehe.
Kampima afu kidole chake kidogo amezidisha mia, akapata kilo hizi
Kaminya.
2.
anazozitaka dada.
Ehe.
Dada alikataa kuku mara kwanza kwa sababu ana kilo 1 Yeye anataka kilo Kwa hiyo jamaa, kwa maana kwamba amerudisha kilo 1.5, amemchukua kuku mwenye kilo 2.
Na nusu. 2. Ehe.
Tafasiri yake kwenye friji kuna kuku hawa Wakati huo mwenye bucha anajua kuna kuku huyu Dada sasa akamwambia mwenye bucha, nigee yule wa kilo 1.5 afu nigee na huyu wa kilo 2.
wawili. mmoja. We.
Joto la asubuhi.
Hey, Carola, Carola.